Naona mnaingilianga Rigathi Gachagua sana, sijui amefanya nini vya. Rigathi Gachagua is the best deputy president kwa Kenya hii. Hakuna mwingine ambaye patikana ako na akili kama huyo. Na anajua ile kitu inatakana. Hii handshake tawe, hakuna handshake. Sahau mambo ya handshake. Utuongeleshe mambo ya kwenda nyumbani, retirement tutakupangia. Ofisi ya retirement, ofisi ya opposition tutakupangia. Lakini handshake sawa, hata ukitafuta wazungu, hata ukijifanya, naona jana mnapigia wazungu kelele. Atijua. Wanakuja wazungu ni wajinga, wamekaa Nairobi wajui nani alikuwa anaenda kushinda kura. Before kura ipigwe huku sikia wazungu wakiambia watu wao kwanza, especially from America, waliambia watu wao watoke Kisumu. Nafikiri walikuwa wajinga. Hawako wanajua kura inaenda upande gani. Mwache ujinga. Na mimi nauliza, wewe uibiwe mara ya kwanza, uibiwe mara ya pili, uibiwe mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. You are a fool. Hata mimi nikiibiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sio unakubali wewe ni mjinga. Na si uibe kama inaibiwa. Na kama inaibiwa mlikuwa na serikali yote na kila kitu, si muibe. Mwachana na Chebukati. Mwachana na Rigathi Gachagua.
Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Serikali ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea ama unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet tulijenga huko Mount Kenya. Na wache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure. Wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembeaga na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hapana, tutakuimpeach mara nyingine. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto. Kwa Dorcas wa pili mshenzi.
Mambo ya uchumi yameharibu, hajaharibu? Hata pale NSSF, na munisikize vizuri, NSSF ni pahali inawekwa pesa ya wale wafanyikazi, itakuja kuwasaidia siku zao za uzeeni. Hiyo pesa Kasongo amepanga, ametoa hiyo pesa kinyume na sheria, ati kwenda kujenga barabara ya Mau Summit kutoka Rironi. Amepanga ati kwenda kufanya kazi pale Bomas of Kenya, na Bomas of Kenya amepatia Muhindi, alikuwa amepatia Mturuki. Nilipopiga kelele akafukuza Mturuki akapatia Muhindi. Muhindi amepewa lease ya 99 years. Anachukua pesa ya NSSF anapeleka Bomas, ingine anapeleka kujenga barabara. Pesa ya NSSF hapana ya kufanya infrastructure. Hiyo ni pesa ya kufanya investment, ndio hao watu uzeeni wao wapate mapato yao. Na huyu mzee anaitwa Francis Atwoli amenyamaza. Wewe Francis Atwoli umenyamaza ama mumekula pamoja na Kasongo? Amenyamaza ama amekula pamoja na Kasongo? Wewe Atwoli unasemanga unatea wafanyekazi. Pesa ya NSSF Kasongo anachukua kwenda kujenga barabara ndio apate commission ya 10% kwa barabara. Ingine Bomas of Kenya ni yeye ako na investment partnership na Muhindi, na wewe Atwoli umenyamaza. Mimi nataka kuuliza wafanyikazi, wewe kama uliweka pesa yako NSSF, usingoje, enda Jumatatu utoe pesa yako, si ndio? Kwa sababu ukikubalia huyu Kasongo atachukua pesa yote. Sasa watu ya Mazeras, mnajua chama yangu inaitwa DCP, si ni ya kusikiza ground? Mimi nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mazeras, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Ati Mazeras mnasemaje? Kasongo aende asiende? Kasongo asiende, aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi naona watu ya Kilifi mumeamua. Tuko na kibarua. Tusipofukuza huyu Kasongo atauza nchi hii. Hata hii mambo ya poti ya Mombasa amepanga na Waarabu fulani, tayari iko kwa meza, wanazungumza juu yake. Huyu Kasongo hapa Taita Taveta amechukua mashamba yote. Huyu Kasongo mkicheza atakuja mpaka kwa boma yako kuingilia mambo yako. Afukuzwe asifukuzwe? Afukuzwe asifukuzwe? Hata mimi nimekuja hapa, watu ya Mijikenda, Wagiriama, Waduruma, Wakamba, Wataita, Wataveta na sisi watu ya Mlima Kenya, si sisi ni cousins? Si sisi ni macousins? Huyu Kasongo anataka kuingilia mpaka mambo ya familia. Sasa sisi tukiongea kama familia iko makosa? Makazi ni tuongee tusiongee?
Tukae pamoja, tusikae pamoja? Tutafute serikali pamoja, tusitafute? Makazi tumependana, mumenikaribisha huko, nikuja na makazi ni wengine. Unajua hii watu wametutumia vibaya. Huyu Raila Odinga ametumia huyu Kalonzo vibaya, na kura zenu za pwani ametumia vibaya. Alipoenda kwa serikali ya Ruto alienda na nyinyi? Alienda peke yake? Hakwenda peke yake? Naye huyu Kasongo amenitumia mimi vibaya na watu ya mlima. Sasa wale watu ya kutumia watu vibaya wameshikana, na wale tumetumiwa vibaya zote tushikane. Tumeungana, tumeungana. Mjinga akierevuka, mjinga akierevuka, mwerevu iko mashaka. Tumeerevuka, hatujaerevuka? Tutakaa pamoja. Mungetaka tushikane na huyu Kalonzo na huyu Eugene Wamalwa na wale viongozi wengine wote, tutafute serikali pamoja, tufukuze Kasongo. Kasongo aende asiende? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu mashamba, wewe mtu ya kutenganisha familia. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Niko na kijana hapa anaitwa Cleophas Malala.